Ambayo imetengenezwa na hii ni shampoo ya asali ambayo malighafi zake tulizotia humu ni chumvi, harita au kwa jina jingine inaitwa mta na asali. Shampoo hii ni nzuri kwa nywele, inatoa mkoko, muwasho, ikiwa nywele zinakatika, pia inalainisha nywele. Pia shampoo hii changamoto yake kubwa ni lebo. Mpaka sasa hatuna lebo, lakini baada ya wiki moja au wiki moja na nusu tutakuwa na lebo, na bei yake ni shilingi 3,000. Kwa hiyo karibuni sana na ni nzuri, wateja mjitokeze kwa wingi kutokana na changamoto za ajira. Na pia tunashukuru sana UNDP kwa mchango wao kuwa na sisi pamoja, kutupa mafunzo, kutupa vitendea kazi mpaka leo. Tunashukuru sana. Na pia tunawashukuru SMIDA kwa kutupa jengo hili tukawa tunaweza kufanyia kazi na mafunzo. Pia tunawashukuru shirika la TTCL kwa msaada wao, pamoja na Mheshimiwa Maro pia kwa msaada wake kutushika mkono vijana. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu atalipa kila la heri.
Afisa vijana Bistara moja moja.
Pia tusiwe mchoyo wa shukrani kumshukuru afisa wetu wa vijana, mama yetu Bistara, naye yupo na sie jua mvua, asubuhi jioni. Pia tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu amlinde, ampe maisha marefu. Baadhi ambazo tulisaidiwa na UNDP. Hii hapa ni blender ya kusagia mwani ambayo tunapotengezea sabuni na karafuu, na pia hii hapa ni mezani ya kupimia caustic, chumvi, vitu vyote wakati wa kuzalisha.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa jina naitwa Stara Salim, ni afisa wa vijana wilaya ya Chake Chake, lakini pia ni katibu wa baraza la vijana Chake Chake. Niendelee kushukuru kwa siku ya leo, tuko katika shehia ya Pujini, kijiji cha Pujini Kuvini, na tuko katika shughuli nzima ya kutembelea vijana wanayofanya shughuli za uzalishaji, na ni uzalishaji kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyotuzungumza na inavyotuambia kwamba tuweze kuwasimamia vijana waweze kujiajiri, kwa sababu kuna tatizo zima la ajira. Kwa hiyo tuko na vijana hapa ambao kwamba wameamua kwa maksudi kuweza kujiajiri wao wenyewe katika shehia ya Pujini, kijiji cha Pujini. Shughuli hizi wanazofanya ni shughuli za uzalishaji wa sabuni, lakini pia wanafanya shughuli nyingine za miradi. Kwa hiyo shughuli nyingine ambazo kwamba wanazifanya vijana hawa ni shughuli nzima za kuzalisha sabuni ya maji, lakini sabuni za vipande za karafuu na mkaratusi, lakini pia wanatumia rasilimali ya bahari ikiwemo mwani. Kwa hiyo tunawaomba wadau wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi mbalimbali, lakini taasisi zile zilizokuwa si za serikali waweze kuja kuwaunga vijana hawa mkono ili waweze kuboresha shughuli zao za uzalishaji. Lakini pia nisisahau kuwashukuru sana shirika la UNDP ambao ndio wameweza kutoa mkono na leo kufikia hapa na vijana hawa kuamua kuanzisha shughuli.
Omba na wadau wengine basi wawepo karibu na sisi maafisa vijana ili kuweza kuwaelekeza vijana wako wapi na wanafanya nini. Baada ya kusema hayo, niendelee kushukuru sana ndugu mwandishi, asante sana.
Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa msaada wao wa kutuwezesha kutupa mafunzo na kujiajiri.
Sisi kama Jifunze in Advance tunakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kucomment, lakini pia usisahau kuja kuwaunga mkono hawa vijana kwa sababu tayari wanapigana na hii hali ya changamoto ya ajira. Kama tulivyosikia katika sera ya awamu ya 8 inasema ajira 300,000. Kwa katika hizi ajira 300,000 vijana hawa wameanza kuzitafuta wao kama wao. Kwa hiyo sisi ukipata video hii usichoke kufika hapa Pujini Kuvini, sio mbali. Kama utakuja kwa gari ya abiria basi nauli yake ni 500 tu. Kwa hiyo njoo tuwaunge mkono vijana wenzetu ambao tayari wanajitafutia riziki kupitia mikono yao. Karibu sana, asante.